Kuna watu wengi sana wanapata shida kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Inawezekana labda wewe kwa mmoja wao, na haswa sehemu kubwa ni kwa sababu watu wengi hawalifahamu neno la Mungu, na neno la Mungu ndio linafunua mind ya Mungu. Ukifahamu mind ya Mungu, ukifahamu yale anayokuwazia, yale anayokutakia, inakuwa ni rahisi kumwamini Mungu. Unajua kuna story moja katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 8 kusoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mkoma mmoja alimfuata Bwana Yesu akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. In fact Yesu ukisoma hiyo story utaona moyo wa Yesu kama ulikuwa umehuzunika, unafadhaika, kwa sababu anadhani hataki. Yesu Biblia inasema akanyoosha mkono akasema, nataka, takasika. Si Mungu anataka upokee uponyaji, anataka uwe mzima, anataka uwe huru, anataka uwe uliyebarikiwa na sio mtu anatembea chini ya laana. Ndio maana Yesu alikuja. Ukifahamu mind ya Mungu inakuwa rahisi wewe kuweza kuliamini neno la Mungu. Kuna story nyingine katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 41. Yesu alikutana na mtu aliyekuwa kipofu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, sawa sawa na imani yako pokea. Isi kwa nini nataka nikwambie hivi? Kwa sababu anataka usimwazie tofauti, anataka uwe mzima, anataka upokee uponyaji. Na hivyo ukifahamu ni rahisi ku exercise imani ukapokea muujiza wako.